Kwa majina naitwa Ashura Shabani Mwazembe, ni mwenyekiti wa wajasiriamali, lakini na mimi pia nimeomba mkopo wa asilimia 10 kupitia mfuko wa wanawake, na tunashukuru kikundi chetu tuliandika proposal ambayo mkurugenzi aliipitia na akakubali, ambapo sisi kama wajasiriamali kikundi cha Asili Nuru tumeomba milioni 30 na ndio pesa tuliyopewa. Tunakwenda kufungua kiwanda cha sabuni katika mkoa wetu wa Tabora. Tunaamini ndani ya mkoa mzima hichi kiwanda kitakuwa cha mfano kwa sababu tumeagiza mashine za kisasa kwa ajili ya kufyatua miche kama unavyoona miche ya jamaa kwa ajili ya kutengeneza sabuni zetu za kuogea ambazo zitakuwa zina variety mbalimbali za miwasho na sabuni mbalimbali. Lakini tutatengeneza shampoo, tutatengeneza sabuni za maji. Mashine hizi zote zitapatikana Kiloleni majengo ya Sido, ambapo kiwanda ndipo tunapoenda kukisimika. Tunaamini ndoto ya Tabora kuwa na viwanda sasa inakwenda kukamilika kwa kupitia mifuko ya ukopeshaji ya halmashauri ya Tabora Manispaa. Tupende kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuteua wateuzi wazuri ambao leo wanasimamia asilimia 10 ambao naiona tunakwenda kufaidika sisi kama kikundi cha Asili Nuru. Tuliwaza sabuni kwa sababu ni hitaji la kila siku. Kila aliyeamka asubuhi, hata wewe ndugu mtangazaji umeoga, umependeza kwa sababu ya sabuni. Tukaona tuje na biashara ya tofauti ambayo ni hitaji la kila siku na tunaamini tutauza ili tuweze kutimiza marejesho yetu. Lakini sisi tunaamini biashara yetu tuna supply mikoa mingi na tuko watano. Kazi yetu mmoja ni afisa masoko, anatafuta masoko kila mkoa na kila nchi mbalimbali kwa ajili ya kusupply sabuni. Tunatarajia kutengeneza ajira watu 150 kwa makadirio tulionayo ya chini, ambayo tayari tumeshapata vijana 35.
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora katika kuendana na mlengo wa serikali wa kuhamasisha viwanda vidogo vidogo vya kati na viwanda vikubwa, tumeshaanza kulifanyia kazi, ambapo leo katika utoaji wa mikopo tumeweza kutoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kikundi cha kutengeneza sabuni za mche pamoja na sabuni za maji, ambacho kitakuwa kiwanda cha kati kitaweza kutengeneza sabuni zenye ubora na zenye viwango, na pia sio muda mrefu tunategemea inaweza ikapata TBS. Lakini huu ni mwendelezo tu. Kwa nyuma tumeshatoa mikopo mikubwa zaidi. Kuna mikopo ya milioni 50 kwa kikundi cha usindikaji wa mazao ya nyuki, lakini vile vile tumetoa milioni 50 kwa kikundi cha kusindika maziwa.
Na mnaona hivi vikundi vilivyochukua mikopo mikubwa vimeanza kuleta faida, matokeo mliokuwa mnayadhani?
Ndiyo, matokeo tumeanza kuyaona. Kwanza, ajira zimeongezeka. Unakuta kikundi kina watu watano, lakini kutokana na ukubwa wa shughuli yao wanaajiri na watu wengine ili waweze kuwasaidia kazi. Na vile vile upatikanaji wa bidhaa kama vifungashio vimeanza kupatikana hapa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wamewekeza katika viwanda vidogo vidogo, kwa hiyo hata vifungashio sasa hivi vinaanza kupatikana na vitaendelea kupatikana zaidi.
Kwa majina naitwa Egidius Evodius Buberwa kutoka kata ya Kitete, Manispaa ya Tabora. Mimi ni miongoni mwa wanafamilia wanaokopeshwa pikipiki na Manispaa ya Tabora hapo. Hizi pikipiki wanazotupa zinatusaidia kwanza kutukomboa kimaisha. Zamani ukipewa pikipiki na bosi, kwanza ilikuwa na masharti mengi sana. Kama ni ya mkataba ni kila siku shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa wiki unalipa shilingi 70,000. Ni kila siku ndani ya mwaka mzima. Ila hii ya manispaa hizi tunazopewa za mikopo hizi, kwanza na bei yake kwa jinsi tunavyorejesha imeshuka kidogo tofauti na ya mtu binafsi. Unaona, alafu hii tunazopewa hizi unarudisha hela ile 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 uliopewa ndio unayorudisha, tofauti na ya mtu binafsi, kwa sababu ya mtu binafsi unazidisha hela. Unaona? Kwa hiyo hapa itatusaidia zaidi, itatukwamua kiuchumi. Nadhani itakuwa bora zaidi kwa sababu unakuwa unamiliki kitu cha kwako wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo unakiendesha vizuri, hela unarudisha kwa ustaarabu tu.
Kwa jina naitwa Mfaume Salumu Mtelenga, ni mkazi wa Ipuli. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia halmashauri ya Manispaa ya Tabora kutuwezesha hasa sisi watu wenye walemavu, kutuwezesha mikopo ambayo Yaani kwanza hatuamini. Hivyo basi nawashukuru sana. Kwanza namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake lote katika wilaya hii. Yaani inatija sana endapo kama huu mkopo ukiuchukua ukaupeleka katika sehemu husika ulivyoomba ndipo utumie hivyo hivyo, sio ubadilishe matumizi tofauti na hapo. Baadhi ya makundi tunayaona mpaka tunashangaa. Kwanza wanapopata ile pesa hujibagua wao kama wao na kugawana ile pesa. Wengine utakuta wana kikundi wenzao wanakopeshwa, yaani wanajikopesha wao kwa wao. Baada yake wanabanwa sana wale wana kikundi wanalipa, alafu ile pesa inapotea ovyo ovyo mpaka sasa. Vikundi vingi tunaviona.
Leo peke yake tumetoa milioni 437,300,000 kwa vikundi 44 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.